Mtumishi wa Mungu, ni watu wachache wanaosikia sauti ya Mungu, na kilichoko ndani mwako kiko ndani mwangu.
Naam.
Kwa hiyo unachokiongea ninajua ni baba yangu amezungumza.
Amen. Hallelujah.
Rekoda basa. Na kwa sababu baba yangu amezungumza, inabidi nitii na tufanye.
Yesu. Ndarababakuseyelelebo.
Rikorabasetereboshana rabaha brekedeboshitara na manderekosi.
Nakushukuru Bwana. Indarabosa.
Baba, tuko tayari kufanya kazi yako.
Oh.
Tunatubu Mungu kwa kutokufanya yaliyo yako. Tumejifikiria sisi wenyewe kwanza.
Ndiyo Bwana.
Tunataka sisi ndio tuonekane.
Yes Lord.
Tunataka meseji zetu ndio zipite. Mungu, leo tunatubu.
Ndiyo Bwana. Tunatubu.
Tunatubu kwa ajili ya watumishi wako wanaosikia sauti yako na kukaa kimya.
Ndiyo Bwana. Tunaomba toba kwa ajili yao.
Mungu, tunatubu kwa pale ulipotuambia tufanye na hakutufanya.
Ndiyo. Naam.
Mungu, leo tunakuomba utusaidie.
Tusaidie Bwana.
Meseji zako ziende kote kote kote. Leo tuko tayari Mungu kupeleka.
Haleluya.
Umetupa sauti na ukatupatia vipaza sauti kwa kusudi na sababu.
Naam, naam. Ndiyo Bwana.
We are ready to do your work in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
Kipindi ni Wasafi Sunday Worship na niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet Augustine. Prophet, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima kabisa, unaendeleaje?
Mzima kabisa. Naendelea vizuri.
Unatokea wapi Prophet? Karibu sana ndani ya Wasafi Sunday Worship. Tunayo furaha kuona wewe siku ya leo.
Amen. Natokea Arusha.
Wow.
Yes.
All the way from Arusha.
Naam.
Okay, kanisa liko wapi Arusha?
Oh, mimi ni mtumishi wa Mungu naitenda worldwide.
Amen.
Yes, siko mahali pamoja.
Okay, all right. Amen. Wow, kwa hiyo
Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, nafundisha neno la Mungu kila mahali.
amina, amina. Tuna uhakika kabisa kuna kitu ambacho umekuja nacho siku ya leo kutaka kuelezea jamii, kuelezea taifa kuhusiana na kile ambacho Mungu amekupa. Sitaki kukuuliza maswali mengi, lakini niko kusikiliza na najua maswali yatatokea katika pale utakapokuwa unaongea. Karibu sana.
Amen. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nina neno kwa ajili ya taifa.
Hallelujah.
Na neno kwa ajili ya taifa, na Mungu anataka taifa tuingie kwenye toba.
Wow.
Maombi ya toba. Hicho ndicho Mungu ameniambia mwaka 2023.
Wow. Wow.
Alinisemesha mwaka juzi. Kanambia, liambie taifa, liambie kanisa na ulimwengu mzima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nimesema juzi nilikuwa na waandishi wa habari, kasema nao kwa kwenye media tofauti tofauti, nasema ni wakati wa kila mtu kumlingana Mungu sasa, kumlingana Mungu.
Yeah. Mm-hmm. Yes, Lord. Mm.
Na Mungu anapotangaza ole juu ya taifa au juu ya kanisa, analipenda.
Analipenda. Yeah.
Alafu kunakuwa na watu wamepewa dhamana, kanisa ndio limepewa dhamana kubeba taifa na ulimwengu mzima.
Of course. Mm. Yes.
Na kama watu wa Mungu wasiposimama mahali palipobomoka, maana yake Mungu anaweza akaipiga nchi, wakalipiga taifa kwa matatizo mbalimbali yatokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mambo Mungu amenionyesha mengi ambayo sio muda hautoshi kuyasema yote.
Mm.
Ila tu nataka kuonyesha nini kifanyike kwa sababu wengi wameshanisikia.
Ndio. Yeah.
Siwezi kurudia kurudia tena, ila tu nikae kwenye kwamba nini kifanyike.
Mm-hmm. Kifanyika. Yeah.
Watanzania, nimesema sana na mmenifuatilia sana. Naamini 90% wa Tanzania wamejua nilichokisema. Ambacho Mungu anataka afanyike ni toba. Hasa toba, wengi hawaelewi maana ya kutubu. Unaposema tubu, wengi wanaenda kwenye maombi.
Mm.
Ehe, anakimbilia maombi.
Mm.
Sasa maombi ni njia.
Mm-hmm.
Ehe, nataka tu niwaonyeshe watakatifu leo kwamba nini kifanyike.
Mm. Mm. Mm.
Maombi ni njia.
Yeah.
Njia ya kukupelekea kupeleka unyenyekevu wako kwa Mungu.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, maombi ni barua. Maombi ni barua. Sasa barua inaweza ikakubaliwa au ikakataliwa.
Au ikakataliwa. Ni kweli.
Nafikiri hata hapa kazini watu wanaweza kuleta barua ya maombi ya kazi.
Au akakataliwa.
Ukamkubalia ukamkatalia.
Yeah. Ndio.
Sasa inategemeana ndani ameandika nini na amejielezaje. Danieli wakati anaomba toba, ameingia kwenye maombi, alitafuta content.
Ni kweli.
Yes.
Mm.
Tuko sawa sawa.
Ni kabisa baba.
Alitafuta, akataka kuonyesha mbele za Mungu kwamba amebeba nini.
Mm.
Alibeba dhana ya taifa la Israeli.
Ni kweli.
Kwa hiyo malaika alipokuja akamwambia, nimekuja kwa sababu ya maneno yako
Yako. Siku ya kwanza unaomba yalisikika.
yalisikika, maneno yako.
Yeah. Madeko siparabash.
Siku ya kwanza umetia moyo wako kuomba, ulisikika.
Maikotarabasiata. Ndio.
Alafu amri ikawekwa mbinguni.
Yes, Lord.
Nilipokuwa nikiongea juzi kwenye vyombo vya habari, nikawaambia watu, hata kwenye channel yangu ya Tengwa TV, nilikuwa nikiwaambia watu, unajua tunaposema tumeketi barazani pa Mungu, watu wanashangaa.
Mm. Mm.
Wengine wana comment, unaketije barazani pa Mungu?
Umeketije? We nani?
Wewe nani?
Baraza hilo likoje?
Likoje? Yaani uende mbinguni huko, Yesu alishakuja.
Yes.
Yeah.
Hawajui. Kwanza wamesahau hata kwamba Yesu akasema nitawaita rafiki.
Rakladabaso.
Alafu rafiki nitakushirikisha kila kitu.
Yes, Lord. Kabla yakijatokea utaambiwa kupitia Roho Mtakatifu.
Nitakwambia, sitawaita watumwa tena.
Yes.
Alafu sikai mbali, siko huko mbinguni, niko ndani yako.
Madekosiata. Yes. My God.
Anasema ile Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 20. Anasema tazama nasimama mlangoni, mtu akisikia nabisha, mtu akisikia atafungua mlango, taingia kwake na kuketi naye.
Nabisha. Hallelujah. Madekosiata. Yes.
Kwa hiyo usione Mungu yuko mbali. Tunaposema Bwana ameniambia, amenionyesha, hapa nani?
Asante Yesu.
Kwa hiyo Danieli, wakati Mungu anaambia habari za nchi na ulimwengu mzima na mataifa kwamba Mungu anataka kuleta mapigo juu ya nchi kama kanisa lisipoingia katika toba.
Alikwambia, samahani mtumishi, alikwambia hii sentence lini? 3, umesema ni 3 years ago au ni ilikuwa ni miaka 3 iliyopita au mwaka jana?
Ni miaka 3 iliyopita alinisemesha, akaniambia mwaka 2023 yanakwenda kutokea mambo katika dunia.
Aha. Oh my God.
1, 2, 3 akaniambia.
Jesus.
Akaniambia juu ya matetemeko ya kutisha, vimbunga, mapigo, magonjwa. Hata wakati wa corona nilisema, aliniambia matetemeko ya ardhi.
Yeah. Na tunayaona.
Sasa bahati mbaya zaidi akanionyesha miji itakayopigwa. Hiyo ndio mbaya zaidi.
Jesus.
Miji itakayopigwa akanionyesha. Akanionyesha tetemeko kutokea Uturuki, India. Na nilisema mwezi wa 12 mwaka huu sasa, wakati Mungu ananiambia kaseme, nikasema, nikachukua platform ndogo, nikasema Mungu mimi sisemi.
Madeko.
Mungu akasema nataka uiambie dunia, nataka useme na dunia. Sasa mwezi wa 12 nikaanza kutafuta message, Mungu mimi nabadilisha. Nikaja na madini ya akili. Nikamwambia Mungu mimi niache nifundishe tu apate akili, maana mimi ni mwalimu, Mungu amenipa kufundisha kiualimu.
Nakuona, nakuona.
Kwa hiyo nikafundisha, ukiingia kwenye TikTok pale nani Tengwa TV, nimefundisha madini ya akili. Mungu akaniambia nitakuua.
Madekosia kwa sababu yani unakuwa kama Yona, anaambiwa nenda huku anakimbilia Tarshishi.
Kabisa. Anambia Tarshishi.
Yani wewe amekuitia prophetic, wewe unataka teaching.
Inataka. Akaniambia sikiza, hebu angalia, akanifunulia Dar es Salaam, akanifunulia taifa hili, akanionyesha Mwanza, Musoma, Bukoba, mambo yatakayotokea.
My God.
Mungu akasema ataiamuru ziwa Victoria liipige Mwanza kwa tetemeko.
Shakla mandosi parababasha.
Litapiga tetemeko Mwanza, litaenda Musoma, litaenda mpaka Bukoba, litapiga ukanda wa ziwa wote.
Shakla na mandoro. My God.
Kuna madhabahu na malango ya mashetani yale maeneo.
Madekoda basi karabashata rabado.
Bwana amesema atapiga. Kila watumishi wanapoenda maeneo hayo wanamezwa. Akaniambia eneo lingine ni ukanda wa Dar es Salaam. Kila watumishi wanapoenda wanamezwa. Shetani anabadilisha message. Anabadilisha zile madhabahu zinaamua kitu ndani yao. Anakwenda kabisa amejaa nguvu za Mungu. Lakini akifika eneo la tukio madhabahu imesimama. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu, maana Yesu akasema nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Sasa akifika mahali Mungu anataka kutembea, mifumo inasema usitembee namna hiyo.
Madeko rubos. Eh.
Kwa hiyo ana mezo. Sasa ili zile madhabahu akanionyesha kwa Kigamboni. Bwana akaniambia nitapiga Kigamboni. Nitapiga mji kati wa biashara Dar es Salaam. Nitapiga Ununio. Mtumishi wa Mungu haya naona live kama movie.
Live kama movie. My God.
Alafu Bwana ananiambia unafundisha nini? Mimi nasema nenda. Hawa watu hawana akili. Nasema kawaambie, acha kuongea kwa mafumbo. Ndio nikainuka nikasema. Mtumishi wa Mungu, nitoka chumbani kwangu, naingia ofisini, vijana wangu wa kamera wamekaa. Namwambia nataka nafundisha volume 2 madini ya akili. Huko nasikia Mungu ananiambia atakuua. Ile nasimama hivi, nguvu za Mungu zilinishika, nikataka kuibeba madhabahu hivi.
Ukaanguka.
Mungu, yani Mungu anataka aipasue.
Mungu nisamehe, Mungu tusamehe.
Nikabadilishiwa message pale pale, kinywa changu kikaanza kutoa utabiri kwa nguvu.
Mungu tusamehe. Asante Yesu. Yeah.
Nikashindwa kuvumilia, nikabidi niseme. Nikasema niko tayari hata kufa, lakini nitasema. Sikuogopa chochote na siogopi. Kwa hiyo akanionyesha mpaka Ununio, Bahari Beach, Bagamoyo. Nikaonyeshwa madhabahu za Bagamoyo zilizoko Tanga. Nikaonyeshwa mambo yaliyo
Ambazo sasa ziko kinyume na mapenzi ya Mungu.
ziko kinyume na mapenzi ya Mungu, zinameza watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu Dar es Salaam wamemezwa.
Wamemezwa kwa kufa au wamemezwa yani kwa nguvu za Mungu zimeondoka ndani mwao.
Nguvu za Mungu zimeondoka ndani yao, shetani akajenga madhabahu ndani yao.
Jekotaba.
Kwa hiyo automatically tu anakwenda kusujudia ile madhabahu.
Mayekotabayala tasipa ramando raba. My God, my Lord.
Sasa Bwana akasema napiga kwa sababu ya hao watumishi. Kwa nini?
My God, my My God, my Lord.
Hawaketi mbele zangu, hawanisikii.
My God.
Kwa hiyo hawawezi kumshinda yule joka na yule mnyama na zile madhabahu, hawawezi kuzishinda mpaka wakae niwe wao wananisikia kila wakati, ni wanongoneze kila wakati. Jambo lingine akaniambia, mapenzi yangu napokuwa nayaachilia ndani ya watu hawayajui mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Mapenzi ya Mungu ni kushirikishwa Mungu anataka nini kwa mbinguni, Mungu anataka nini, kushirikishwa Mungu anataka nini. Alafu Mungu anasema leo Nenda Samaria, kuna kutana mwanamke katika kisima cha Yakobo.
Maikoraba setere klaraba. Nipe tano mtumishi.
Amen.
Deep. Yani anakupa njia na kuambia ni kitu gani utakutana nacho, utaambiwa nini na utafanya nini kwa sababu ya meseji yake.
Ndio. Na utafanya nini? Ndio.
Asante Jehova.
Akaambiwa siku nyingine Roho wa Mungu akamshirikisha akasema utatoka hapa saa 6 utaingia Jeriko, lakini Jeriko utafika, utakutana na Zakayo. Kwa hiyo utaenda kwa Zakayo.
Asante Yesu.
Sasa hapo ndio mapenzi ya Mungu. Yesu akasema sifanyi neno lolote isipokuwa nimesikia kutoka kwa Baba.
Kwa Baba.
Lakini leo watu hawasikii kwa Baba,
Unasikia kwa watumishi ambao watumishi mioyo yao imeshageuzwa madhabahu sio ya Baba tena.
kwa watumishi, sio ya Baba tena. Kwa hiyo shetani ameshapiga. Niliona joka katika ulimwengu wa roho linatoa mate. Na watu wanamwagiwa yale mate ya joka. Wanasema na I receive the
Katika jina la Yesu.
watu wanasema mtumishi wa Mungu ni kilio.
Yesu wangu.
Watu wanasema I receive, wanapokea mate ya joka.
Jeklana Mahandosi.
Ndio maana mito ya maji leo kwa manabii wale wa mama waombaji, mito ya maji imekatika. Vipawa vimekatika. Watu waimbaji katika roho, message zije zitiririke. Nguvu za Mungu zitembee kwa waimbaji, kimekatika. Hakuna anayeweza kumsikia Mungu, wimbo ukafurika, watu wakajaa roho, ule wimbo umekatika. Kila mtu anamwiga mwenzie, huyu ametokaje? Nije Kisingeli, ametoka. Mito shetani anaotea. Biblia inasema katika Isaya sura 27 mstari wa kwanza, nami nitampiga yule joka aoteaye katika mito. Nani yule joka? Yupo joka na jina lake pale.
Madekosia paradaba.
Sasa anaotea mito. Mito ni nini? Mito ni Roho Mtakatifu anayetoa maji. Yesu akasema mtu aniaminie mimi, mito ya maji itatoka ndani yake.
Ndani mwake.
Sasa mito ya maji, mtumishi wa Mungu, imekatika.
My God.
Kwa hiyo dunia yote nikaonyeshwa mambo yanaendelea. Angalia taifa la dunia inavyoendelea, maushoga, manini, mambo mengi, ulawiti, mabinti wa vyuo vikuu wameharibika, wanafanya usagaji, ngono za jinsia moja inaitwa ndoa, eti inaitwa ndoa ya jinsia moja, yani ngono ya jinsia moja inaitwa, leo imebadilishwa imeitwa ndoa, na inataka kupitishwa na imeshapitishwa mataifa mengine.
My God. Madekosa tarabaya. Masheterebesa.
Mungu afanye nini? Sasa Bwana akaniambia waambie watu watafute mapenzi yangu before hawajaniomba. Mapenzi yangu uyahakikishe. Je, hivi ninavyoenda ndio mapenzi ya Mungu?
Amen.
Je, hivi nilivyo ni mapenzi ya Mungu?
Yeah.
Kama si mapenzi ya Mungu, hii sio. Sasa nirudi pale kwenye maombi kwamba nini kifanyike.
Ndio baba.
Na leo nikitoka hapa na kwenda Kibaha kwa wana maombi.
Safi.
Tunaenda kukutana na maombi saa 8 mpaka saa 12. Nini kifanyike? Tunabeba barua, ni maombi. Tunaandika kitu gani? Tunakwenda kutoa nini? Maana kwa maneno yetu tutasikiwa. Sasa maneno ya toba hayawi toba mpaka tumeacha njia mbaya.
Of course.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuacha Yes.
Ni kuacha. Ya, kwa sababu unajua baba, huwa watu hawaelewi.
Na.
Unafikiri toba ni kwenda na kutubu na kumwambia Baba samahani, Mungu nimekosea, nimezini.
Ndio.
Lakini toba ya kweli ni kudhamiria ndani ya moyo kuacha uzinzi.
Naam.
Yaani kusema jamani, mimi huu uzinzi ninauchukia.
Nina uchuki.
Umenielewa? Yaani huu, yani inaitwa 360 degree. Yaani unageuka na kusema sitafanya tena.
Tena.
Hiyo ndio toba ambayo Mungu anaitaka.
Yes.
Sasa sisi tunafikiriaga tukienda tukamwambia Baba nisamee, alafu kesho tukaanguka tena ni sawa.
Hilo ndio kosa.
Jesus.
Kwa hiyo ninahitaji kufanya makongamano. Nimewaambia watu wanaweza kujitolea. Hebu fungueni hazina zenu tufanye makongamano makubwa. Niwaelekeze watu, maana Bwana alinipa funguo za siku za mwisho. Akasema I will give you this key.
Maseka.
Shika hizi funguo, wafundishe kanisa langu, waambie wakinitafuta wataniona, na nitaiponya nchi kwa ajili ya hao wanitafutao, watakaosimama mahali palipobomoka.
Asante Jehova.
Si nikaipiga nchi. Sasa nani anayesimama mahali palipobomoka? Hayupo. Kila mtu anakimbia, nataka niombe nipate baraka. Wa kusimama kwa ajili ya taifa. Anasema, oh, watu wanaomba. Mtu mmoja akanipigia juzi Channel 10 pale. Akapiga simu, tulikuwa pale live. Anasema, mtumishi wa Mungu wewe unasema tuombe taifa, taifa liombe. Wakina nani waombe? Tutaombaje bwana? Mbona maombi yanaendelea? Hata sasa hivi ni wakati wa majivu tunaomba.
Ah, maskini.
Nikasema, Biblia inasema msinipigie kelele. Maombi yenu ni chukizo kwa Bwana.
Mungu nisamehe.
Mnanipigia kelele. Kwa nini? Mioyo yenu iko mbali nami. Sasa ukienda ile Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili, anasema nikapewa fimbo kama mwanzi, nikaambiwa inuka kalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao waabuduo humo. Hekalu la Mungu ni mimi na wewe Lilian hapa.
Amina. Amina.
Alafu madhabahu ni mioyo yetu inapimwa.
Yetu.
Sasa kupima ndoa na hao waabuduo humo, waabuduo ni fikra na mawazo, ndio vinavyoabudu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kama mawazo hayako kwa Bwana, maana yake toba yako haina maana.
Ni kweli.
Kama fikra zako, maana Biblia inasema kwa Hosea ile 3 mstari wa kwanza na wa pili, yafikiri ikiwa mlikufa pamoja na Kristo na mkafufuliwa pamoja naye, maana yake yafikirini yaliyo juu.
Kwa hiyo fikra zikielekea juu, maanake ndio tumeconcentrate na ibada.
Madekora basate.
Kwa hiyo kukutanika kwenye mahema ya makongamano ya maombi, kama fikra zetu na mioyo yetu haijaenda kwa Bwana, tutakataliwa kama Eli. Eli, Bwana akamwambia ile Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 35, kwa kuwa hukuyafanya yote
Yote. Sio yote. Kwa hiyo unaweza ukafanya kidogo, ukafikiria umefanya ukaacha.
yote, ndiyo
But when he says all, he means all.
yes, all
Shakadabasi.
yaliyo katika moyo wangu na nia yangu. Sasa unaposema moyo wangu na nia yangu, maana yake nini? Taa ilikuwa imezimika kwa Eli. Kwa hiyo kama taa ikizimika, utaonaje siri za Mungu? Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu siku za Eli, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Sasa watu wanaposema Mwalimu Tengwa, mtumishi wa Mungu Prophet Tengwa amekuja na mafunuo, yeye ni nani? Samueli hakuwa na ushuhuda wa nyuma yake, alitokea wapi? Ni mwanamke mgumba, alikuwa tasa azai. Samueli nani? Hana. Mungu, yes, akamwambia Mungu ampa Samueli.
Akamlilia Mungu.
Samueli hana rekodi kwamba amepitia wapi, chuo cha Biblia ametokea wapi. Useme tu mimi nimekuwepo Dar es Salaam hapa nikifanya kazi za majengo, nikitembea na waimbaji huu mji miaka ya nyuma.
Shaka maseka.
Lakini Bwana akawa ananipika huko ndani. Nilikuwa nafika mahali watu wananiambia, wewe kamtumikie Mungu utatuua.
Maskini.
Wewe kamtumikie Mungu sisi tutaangamia kwa Mungu ametufunulia, kamtumikie. Kwa hiyo usitafute rekodi kwamba wewe ni nani, umetokea chuo gani, ulimsikia Mungu lini? Samueli alimsikia Mungu usiku mmoja tu, usiku mmoja tu.
Masekora basete.
Alafu wakati huo anamsikia Mungu Eli.
Anafikiria ni Eli.
Yes, Eli ambaye ni kuhani mkuu anayejua mambo, hajui Mungu anataka nini.
Ajui. Hey!
Ni manabii wangapi wasiojua siri za Mungu leo?
My God.
Wanajiita manabii. Usijiite nabii. Nabii ni jambo gumu, alafu ni mateso.
Kama huja hey, ralana. God deeper.
Mtumishi wa Mungu, mimi na wiki sijalala, sijasinzia, natamani nipate nusu saa nisinzie mpaka hata nitoe hata udende nikorome kabisa, lakini sipati.
Pole baba. Maskini. Maskini.
Sipati.
Mungu amechukua.
Mungu anasema pokea hiki, pokea hiki, andika hiki, peleka kwa watu wangu. Unaminywa. Kamuulize Ezekieli, Yeremia kama walipenda ulipoitwa na Mungu. Ukiitwa na Mungu huwezi kupenda.
Ni kweli.
Tamani ukimbie.
Yeah.
Mungu anamwambia utakula mkate uliookwa kwa makonde ya mashonde ya wanadamu, na utakula ulaji wa maji nusu ya kopo ya ini. Yani manake kama ni ile bilauli unaambiwa nusu yake, alafu mwaka, alafu utalala kwa ubavu wa kushoto siku 90, ubavu wa kulia siku 390, utalala hivyo. Hayo ndio maisha ya manabii. Leo manabii wanafanyaje?
Wanapush ndinga.
Yes, kwa hiyo taa imezimika. Neno la Mungu limekuwa adimu. Sasa Mungu anaposema na Samueli, analeta ujumbe kwenye hema la kukutania.
Woo, Jehovah tusaidie. Yeah. Yeah. Yeah.
Humo ndani anamkuta Samueli na Eli amezima taa na wanaye wanakula vitu vilivyotolewa sadaka, ambavyo ni sadaka za kupeleka injili.
Yeah.
Sadaka si swala la kula, tunakula kidogo, tuwahubiri watu kweli ya Kristo, wageuke wamjue Mungu.
Madiko sapaya.
Sasa wanapoenda kanisani watu hawapati lile neno litakalowatoa kwenye hiyo hali, hawapati. Wanasema niko hapo kupata blessing. Utaipataje? Biblia inasema hauwezi kupata receive, huwezi kureceive.
Na hiyo I receive tunaipenda sana.
Kwa sababu gani? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake nikuagizayo leo, ndipo nitakuagizia mimi. Hutaagiza wewe, hutaita wewe, mimi nitaleta. Ile Isaya 58 mstari wa 3 inasema, Yesu huyu ndio niliyechagua mimi, ndiye mtu kujitabisha. Hamna, hamna. Kwa hiyo
Mtumishi wa Mungu Tengwa, I don't know. Mimi naona kama muda hautoshi, nilikuwa nimekupa dakika 15 tumekwenda mpaka 20.
Amen.
Ni kwanza nimekupenda sana.
Asante mtumishi wa Mungu, asante.
Yeah, yani nimekupenda sana na there's a lot to do. Yani naona kuna mengi ya kufanya na wewe.
Amen.
Nitachukua your contacts and let's be in touch.
Asante. Asante.
Mimi nipo. Hizo message wewe ukiwa ulali, naomba unanipigia simu.
Naam. Amen.
Yani kwa sababu nafikiri Mungu ametuweka katika sehemu ya kuzungumza. Kwa hiyo ukiona una message Mungu amekupa, inabidi ifikie taifa.
Ndiyo. Asante.
Naomba mtu wa kwanza wa kumfikiria iwe ni mimi.
Asante. Nashukuru.
Nitahakikisha inafika kwa taifa.
Asante mtumishi wa Mungu.
Umeona?
Asante.
Usiache kuniombea na mimi nitakuombea.
Asante.
Kwa ufupi nataka tuwe, yani ni watu wachache, mtumishi wa Mungu, ni watu wachache wanaosikia sauti ya Mungu.
Naam.
Na kilichoko ndani mwako kiko ndani mwangu. Kwa hiyo unachokiongea ninajua ni baba yangu amezungumza.
Amen. Hallelujah.
Rekoda basa. Na kwa sababu baba yangu amezungumza inabidi nitii na tufanye.
Yesu. Ndarababakuse
Rikora basete rebo shana rabaha.
Nakushukuru Bwana.
Brekere boshita na manere kosi.
Indarabosa.
Baba, tuko tayari kufanya kazi yako.
Oh.
Tunatubu Mungu kwa kutokufanya yaliyo yako. Tumejifikiria sisi wenyewe kwanza.
Ndiyo Bwana.
Tunataka sisi ndio tuonekane.
Yes Lord.
Nataka meseji zetu ndio zipite. Mungu, leo tunatubu.
Ndiyo Bwana, tunatubu.
Tunatubu kwa ajili ya watumishi wako wanaosikia sauti yako na kukaa kimya.
Ndiyo Bwana, tunaomba toba kwa ajili yao.
Mungu, tunatubu kwa pale ulipotuambia tufanye na hakutufanya, hatukufanya.
Ndiyo, naam.
Mungu, leo tunakuomba utusaidie.
Tusaidie Bwana.
Meseji zako ziende kote kote kote. Leo tuko tayari Mungu kupeleka.
Haleluya.
Umetupa sauti na ukatupatia vipaza sauti kwa kusudi na sababu.
Naam, naam. Ndiyo Bwana.
We are ready to do your work in the mighty name of Jesus.
Yes. Amen. Asante Yesu. Sifa na utukufu ni zako e Bwana. Ninambariki mtumishi wako Lilian Mwasha. Ni mtumishi wako aliyebweka katika madhabahu hii ulimwenguni kote. Ulimwengu ukajue ya kuwa amebeba agano lako. Ulimwengu ukajue kupitia mwanamke huyu liko kusudi. Katika jina la Yesu taifa likaokolewe kupitia yeye. Maana Mungu unamjua mwanamke mmoja aliyeokoa Samaria peke yake. Mungu unamjua mwanamke mmoja Rahabu aliyeokoa taifa la Israeli lote. Baba, nakushukuru kwa wema wako. Usimwache Lilian Mwasha. Tembea naye Mungu, muinue, muinue Bwana, ujumbe ukafike dunia nzima. Baba, gairi hayo mabaya uliyokusudia, kwa sababu madhabahu hii imesema tunatubu. Nami na Watanzania wote natubu dhambi ya manabii na mitume na maaskofu na wachungaji. Baba, natubu dhambi ya wakuu wa nchi, natubu dhambi ya wabunge na mawaziri, natubu dhambi ya Watanzania, natubu dhambi ya wamama waliokuwa wanaomba sasa wameacha kuomba, natubu dhambi ya wababa ambao walikuwa wanabidii kumtolea Mungu sasa wamekataa kutoa. Baba, natubu dhambi ya watu wote ambao wameliacha sanduku la agano hali ya ukiwa, hata wanaenda vitani huko hawajui sanduku liko wapi. Baba, kama Israeli wanaenda kupigana na Benjamini hawakujua sanduku liko wapi, wakaenda vitani. Na leo kanisa limeenda vitani, linasema tunapiga, tunavunja, tunaharibu, lakini sanduku limeachwa. Roho wako ameachwa, Roho Mtakatifu ametupwa kabisa, ameonekana sio kitu. Baba, nakushukuru. Rudisha sasa Bwana. Tuko mbele ya sanduku lako, tunaomba toba, tunaomba rehema. Mungu tuhurumie, hurumia Tanzania, hurumia Afrika, hurumia ulimwengu mzima, katika jina la Yesu, amen. Mungu awatendee mema wa Tanzania, Afrika, Ulaya, Amerika, Asia, mabara yote ya Afrika, mabara yote duniani. Mungu atende mema kwa ajili yetu katika jina la Yesu, amen. Nawashukuru sana.
Amen. Thank you, Jesus.
Shukuru sana.
Asante Mungu. Wewe Mungu ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya mtumishi wako Tengwa. Mungu mtakatifu, endelea kumbariki, endelea kumuonyesha na endelea kufanya yaliyo mema. Ni katika jina lako tunaomba na kusifu. Amen.